Siku zote tunasema kitaki na mishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. So leo kwenye refresh bwana, walimwengu leo tumepiga nao story nyingi sana. Kama unavyojua walimwengu wanakuwaga na ya kwao ya kuongea, na sehemu pekee ambao tunawapa nafasi ni kwenye refresh. Tunawauliza walimwengu issue ya kuhusiana na Gigy pamoja na baba mtoto wake ambaye anaitwa Mojay. Kumekuwa na mtafaruku sana wa kutokuelewana, Gigy anaongea hivi, baba mtoto anaongea hivi, kunakuwa na mkanganyiko sana hapa. Sasa tulizungumza na walimwengu watuambie chanzo ni nini ambacho wao wanahisi tatizo ni Gigy Money au tatizo ni baba mtoto Mojay. So walimwengu wa hapa wanakoa kusema kuhusiana na hili ambalo linaendelea kati ya Gigy pamoja na baba mtoto wake.
Siwezi kusema mwenye tatizo ni nani, ila kumbuka caption ya kwanza ni kwamba mama anaweza akambeba mtoto tumboni miezi 9, akamzaa na akamua, akamzaa akamtupa. Lakini ukimwona mwanamke anazaa mtoto kwenye hali zote, anamlea, anamvalisha, anahangaika mtoto anakula nini, anaishi vipi, jaribu kumheshimu sana,
Mi kwa haraka haraka moja kwa moja mi ninaweza nikasema Gigy Money atakuwa anazingua. Unajua siku zote mwanamke akienda kwenye media siku zote akiongea na ni mwanamke huwa anaangaliwa sana na jamii. Hata ukienda ukimchapa kibao mwanamke au ukifanyeje, hata kama yeye alikuwa amezingua, moja kwa moja walimwengu wewe utaonekana kama mieyusho. Umeona? Lakini kwa mimi haraka haraka inaonekana ni Gigy Money kwanza kutokana na lifestyle analoishi. Hamna mwanaume ambaye anapenda labda kuona mwanamke wake anaishi lifestyle kama lile.
Mwenye tatizo hapo anaonekana kabisa ni mwanaume. Hey, kwa sababu mama mi naona yuko sawa, ila mwanaume kidogo anayumba. Unajua kuna vitu yani sijui hata nielezeje, ila kwa mimi binafsi yangu navyoona mwanaume hayuko sawa.
Maana kwamba Mojay hayuko sawa.
Hey.
kwa sababu hiyo miezi yote 9 hiyo alikuwa na uwezo wa kumfanya chochote. At the end of the day, leo hii unakuja kusema mambo choko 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 nyingine. Mimi mwenyewe single mother nayapitia na ninayajua pia. Kwa huko unafanya vile, mimi namuona yule baba kama vile akili zake haziko sawa. Yeah.
Mara vimini, mara kidogo yuko club, mara nini. Umeona? Kwa hiyo automatically tu akilialia kwenye media kutokana na ni star na nini, kidogo inaonekana kama nini? Anaonewa. Lakini Mojay mimi ninavyomuona ni blaza fulani mstaarabu na nini. Hata kama anaficha makucha sijui kwenye nini, lakini yule jamaa ni mstaarabu. Yaani anaonekana automatically tu ni mstaarabu. Sema tu ndio hivyo tu, kwa vile yeye kidogo platform yake kidogo sio kubwa sana kama Gigy Money.
Kama Gigy Money.
Hapo obviously naweza kusema ni huyo Gigy Money. Kwa sababu gani? Yule tunajua ni star kitambo sana kwenye game yupo, afu ukiangalia hata skendo zake za nyuma, yani anaga ile kutulia kwenye mahusiano muda mrefu, najua. Kwa hiyo sio swala la kushangaa kwamba akaja kulalamika kwenye media kwamba labda kuna matatizo kwenye nini relationship yake.
Mama ndo anaweza kuwa na makosa.
Mama atakuwa na shida.
Ndakuwa
Unahisi kwa nini mama?
kwa sababu ukiangalia Gigy Money kwa taswira ambayo ashajitengenezea katika jamii, ni mtu ambaye ni ana show off yani.
Kwa sababu aishajijengea tamaduni ya kudharaulika katika nchi yake kwa sababu ya video anazozitoa na mambo yake anayofanya sio.
Unahisi nani hapa atakuwa ni shida?
Kwa mimi upande wangu bado naweza nikasema ni Gigy. Maana kwanza ukicheki kwa Mojay, Mojay ni mtu mmoja ambaye ni mstaarabu. Japo kwa sijui kwa upande wa watu wengine, ila kwangu mimi naona ni mtu mmoja mstaarabu tu, hana mambo mengi. Ila kwa upande wa Gigy, Gigy naye yani naye ni hivyo, ni kuhangaika hangaika sana nini.
Eh bwana, asante zangu za dhati ziende kwake kaka Dennis Outfits kutokea pale Kariakoo kwa ajili ya dress code kali, au sio bwana? Shout out to David Sportswear kwa ajili ya raba kali, alafu tukitaka ma accessories vyeni vikali kama hivi, miwani, saa kali kama hizi, 65IC kutokea pale.